Wakazi waliojenga pembezoni mwa barabara ya Kibamba Shule manispaa ya Ubungo wamelalamikia hatua ya wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Dar es Salaam kuwabomolea nyumba na fremu zao za biashara, huku mali zao zikiharibiwa na nyingine kuporwa katika zoezi hilo. Jacqueline Slem na taarifa zaidi.
Hicho ndicho kilio cha wakazi katika barabara hii ya Kibamba Shule. Ipi kauli ya wakala wa barabara TANROADS katika mkoa wa Dar es Salaam kufuatia ubomoaji huu?
Kuishi pamoja na frame za biashara.
Imekuwaje?
Hawa jamaa walitoa taarifa mwezi wa 11, wamepitisha tu notisi zao kwamba ndani ya mwezi tuhame. TANROADS wanaitaka barabara kwa ajili ya matengenezo. Tukahoji kwa nini, na wakati mnaleta mawe yenu mlikuta wananchi? Kama mlikuta wananchi mkadai kabisa kwamba process za barabara zitafuatwa kipindi barabara mtakapokuwa mnahitaji. Lakini hawakutaka kutusikiliza. Tukaenda mahakamani, tukatoa hii taarifa, kesi iko pale mahakamani, bado tunaendeshana nao na mpaka tarehe 25 tulikuwa nao mahakamani, tulikaa nao kwenye chamber court baina ya TANROADS na wananchi. Jaji yupo anatusikiliza nia na madhumuni, walidai kwamba tukae kwenye meza ya usuluhishi. Kwa wale wananchi walihoji maswali mengi pale, lakini wakili wa TANROADS hakuwa na jibu lolote la kujibu, wakili wa serikali hakuwa na jibu hata moja la kujibu.
Sana TANROADS wamekuja kutuvunjia nyumba yetu na wakati kesi iko mahakamani na bado haijatolewa hukumu. Tunasikitika sana, kwa nini wenzetu wanaidharau mahakama? Mahakama inadharauliwa, sisi tunashangaa. Tuko katika maridhiano, wameomba tuiondoe kesi mahakamani, turidhiane, tukae mezani. Tumekubali kukaa nao tarehe 25. Jaji akawaambia maelezo ya mabwana, mnaweza kutolea majibu? Wakasema majibu sisi hatuna, mpaka tukawasiliana na wenzetu huko. Wakaambiwa tarehe 2 mwezi wa 9 mlete majibu ya hawa. Sasa tarehe 2 haijafika mheshimiwa, tunaona wanakuja kutuvunjia nyumba zetu.
Baadhi ya kina mama na wakazi waliobomolewa makazi yao wakawa na haya ya kusema.
Sana, yani sana. Unajua kwa sababu nini kwanza? Yani kwamba watu hawana ubinadamu, hawana huruma. Umeelewa eh? Yaani kwamba mtu anamvunjia vitu vipo ndani. Leo kuna watoto wadogo miaka 2, miaka 3 hawana sehemu ya kukaa, wanaenda wapi?
Nimebomolea nyumba na sehemu ya biashara.
Pengine vitu gani vimeharibiwa na mama?
Vitu vingi, yani vingi sana vimeharibika, vingi. Licha ya wao kuharibu na watu pia wameiba.
Tumezungumza na meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam ambaye amekiri zoezi hilo kufanyika kwa wakazi waliokuwa wamejenga kwenye hifadhi ya barabara pekee, yakiwemo majengo ya walimu ya shule ya msingi ambayo nayo yamebomolewa.
Kwa hiyo tulichofanya ni hicho, na kwa ujumla hapakuwa na zuio lolote la kufanya ile kazi. Ndio sababu tukashauriana na taasisi mbalimbali, tukaona kwamba ule mradi unahitajika sana kwa jumuiya ya eneo lile, na ilikuwa ni agizo la muda mrefu kwamba ile kazi ifanyike. Kwa hiyo tukaona kwa sababu wananchi wengi wameshaondoka, wamebaki wachache, na waliobaki wachache wako kwenye road reserve na hapakuwa na taratibu zozote za kulipa fidia, tukaona tushauriane nao waondoke.
Mradi wa ujenzi wa barabara hiyo unatekelezwa na TANROADS utaanzia njia panda ya shule Kibamba hadi Mpigi Magohe, ambapo tayari wakandarasi wanasubiri wananchi kupisha eneo la mradi. Kutoka barabara hii ya Kibamba njia panda ya shule Dar es Salaam, Jacqueline Silemu, ITV.